Wama ala rasuli illa albalagh, wama ala rasuli illa albalagh, moja katika ayatul muanas. Baada ya kuonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakosa mpaka usingizi, mbona watu hawaongoki? Mwenyezi Mungu ambaye, habari ya kuwaongoza hawa ni yangu. Ni nani? Wewe lako hakuna ulazima kwako isipokuwa kufikisha tu, wewe fikisha tu, kisha niachie mwenyewe. Tunaelewana? Tunaelewana? Mbele inasemaje? Nani anakumbuka aya kama hiyo ya muanasa ipo kwenye Qur'an? Wa in yukadhibuka, tulisoma juzi hapa, wakikukanusha hakika wamekanushwa mitume kabla yako. Nyingine, wa innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigania ami yake aliyemwekea kifua na kumkingia ili asipatwe na mabaya pale walipokuwa maadui wanamfatafata wanataka kumuua. Ni nani mzee? Nani mzee? Abu Talib, baba yake Ali. Mzee yule alipigana kwa kweli ili Mtume sallallahu alaihi wasallam aifanye vyema kazi yake, na sio hapo, tangu alivyomchukua kwenye malezi alimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko alivyowapenda watoto wake. Alimpenda sana, historia inasema hivyo. Na alipopewa utume, watu wanampiga mawe Mtume, yeye anafanya anamkinga. Sawa. Lakini mzee huyu hakusilimu, kaupigania Uislamu lakini hakusilimu. Anakaribia kufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia babake, tamka shahada. Anaambia nataka, lakini naogopa. Naogopa. Unaogopa nini? Watanicheka Makuraishi wenzangu kwamba nimefuata mambo ya mtoto. Baba, mi sio mtoto tena katika hili, mimi mkubwa, mimi mjumbe wa Mungu. Ambia Muhammad, wewe endelea na kazi yako tu, mimi bwana. Anakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumia sana. Mwenyezi Mungu akamletea muanasa, akamwambia wa innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Muhammad, wewe huna uwezo wa kumuongoza umtakaye. Mwenye kazi hiyo mwenyewe ni nani? Allah. Wewe kazi yako ni kufikisha, usilie. Huyo hakuandikiwa kuongoka. Ile wa innaka la tahdi man ahbabta, ule unaitwa muanasa. Kule akaambiwa katika Suratul Kahfi, wala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Na kuona Muhammad unakaribia kujiua kwa kuwafuatilia hawa. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Niachie mimi hao au niachie mimi. Wewe fanya kazi yako tu, nimekutuma kuelekeza, elekeza, elekeza, usirudi nyuma. Ukiamka asubuhi waambie watu qulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, waambie hivyo. Hizi waya naona zilivyokuwa nyingi kazi zitalipuka hapo. Sawa, wewe fanya kazi yako. Tunarudi kwetu sisi sasa, mimi na wewe Na wengine. Sawa? Maelekezo anapewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi, lakini mimi na wewe vile vile ndio tunapewa. Khitabu nabii khitabu li ummatihi, ndio kanuni inayosema. Khitabu linabii khitabun, anaposemeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo wanaposemeshwa watu wake. Kwa hiyo na nyinyi vile vile kuna wakati mnaumia kwa kutaka kuwaona watu wenu wote wamefanyaje, wamenyooka. Endeleeni tu kufanya kazi, lakini mnyooshi mwenyewe ni nani? Turudie tena hapa, sisi tuendelee kufanya kazi yetu, lakini mnyooshi ni nani? Mara tatu. Tuendelee kufanya kazi yetu, mwenye kuwaweka sawa watu ni nani? Tena wala usiwalazimishe, tumia maneno mazuri laini mepesi. Hivi kulikuwa na mtu wa hatari kuliko Firauni? Watu wote walimkufuru Mungu, lakini Firauni alimaliza, alijiita Mungu. Alisemaje? Ana rabbukumul a'la. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, nendeni kwa Firauni we na ndugu yako, faqula lahu qawlan layyina, kaongeeni naye maneno laini. Ikiwa Mwenyezi Mungu anamwambia Musa na ndugu yake kwa huyu aliojiita Mungu, faqula lahu qawlan layyina, je, kwa yule tu alovuta bangi? Nyie watu mnanisikia vizuri eh? Naona kama mnielewi. Nirudie. Kuna watu hii kazi ya dawa mishipa inawatoka kama radi, macho. We baba we, hii kazi ya kuongoza mwenyewe nani? We sema tu tena, sema kama unakula askrimu taratibu, bembeleza bembeleza, we timiza wajibu wako. Huyu bwana akajiita Mungu eh? Kajiita ana rabbukumul a'la, tena sio rabbukumu tu, rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu mkuu, mpaka wewe Mungu wenu nyinyi mdogo. Wewe unakasirika, kisha unajua aya 5 tu makamasi yanakutoka. Sawa. Idhhaba ila firauna innahu faqula lahu qawlan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Maneno yenyewe hiyo ni yasome yote haya. Anawatuma watu hawa Musa, unajua Musa alikuwa mkali, ndio maana akaamba maneno haya. Musa alikuwa ni mtu mwenye jazba. Kumbuka hata ukisoma kuna baadhi ya aya uone ndio anamsemesha Mungu, Rabbi innaka ataita firauna wa malaahu zinatan wa amwalan rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala qulubihim washdudhum fala yu'minu hatta yarau al'adhaba. Hapo ndo anamwambia Mungu, Mungu wewe vipi? Vipi? Wewe ndio umempa uwezo Firauni. Innaka ataita firauna wa malaahu zinatan wa amwalan rabbana liyudillu. Yani Mungu wewe umempa hivi vitu ili atumie, alafu Mungu faqula lahu qawlan layina la'allahu yatadhakkaru au, nendeni mkamwambie maneno mepesi tena laini laini, huenda huyu atafanyaje? Sasa ndio bwana mmoja akasema, ya Rabbi, fa idha kana atfuka lilladhi qala li nafsihi annahu Rabbuna al-a'la fa kaifa atfuka lil'asi. Tumeelewana vizuri eh? Aya hizo ayatul muanasa hizo. Vitu hivi vyote ukisoma katika Qur'ani ndio utaamal, uzingatie, uone. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, pale unapowaongoza watu waambie maneno laini. Kazi yako wewe ni kusema na sio kukaza macho na kuanza kuwapiga motoni. Usimtie mtu motoni, usimuingize jikoni, tuacha motoni. La ikraha, tusome wote, la ikraha fi dini kad tabayyana rushdu faman yu'min faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Yaani tuwe tuna kariri kariri Qur'ani, ndio kitabu chetu tumeletewa na Mungu Subhanahu wa tukisome some tukijue. La ikraha fi dini, hakuna kulazimisha katika kuingia kwenye dini. Sio maneno yangu na pia sio hadithi ukaitafutia udhaifu na usahihi. Kulazimisha, la ikraha, simlazimishe mtu mwingine, simlazimishe. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy, tayari uongofu ushadhihirika na uovu usha. Famai yakfuru bitaghuti, yoyote atakaye acha kuabudu kisichokuwa Mungu, wa yu'minu billah, na akamwamini Mungu, huyo faqad istamsaka bilurwatil wuthqa, ameshika kikuku chenye nguvu, la mfisama laha, akikatiki. Wallahu samiun, na Mwenyezi Mungu anasikia sana, alimun, anajua sana, anasikia yanayosemwa na anajua yanayofanywa. Mmenielewa? Sababu ya aya hii kushuka, la ikraha fi dini kad tabayyana rushdu min al-ghayy, sababu yake baada ya fathu Maka, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashaifatihi Maka, amekaa na baadhi ya sahaba zake time za jioni jioni kama hivi, mara kaona vumbi linatoka upande wake huku wa mashariki linakuja hivi, piga macho kakuta mzee mmoja kipande ana nguvu, kawakamata watoto wake wawili, mmoja huku mmoja huku, anawaburuza anakuja nao mbele ya Mtume. Watoto tuache, anamtia kofi bu, kanyaga. Wale watoto nao vibonge, lakini hawamwezi baba yao kibonge kweli. Mtu alikuwa anakula eshe ya Kiarabu na tende na asali, tia magumi anawaleta kwa Mtume, piga visukusuku. Mmenielewa? Mtume vipi hawa? Kaja nao kawabwaga mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi babu, mbona hivi tena msukosuko? Asema msikilize Mtume, ayadkhulu ba'dhi nara wa ana andhuru. Mtume, baadhi yangu mimi ingie motoni na mimi natizama hivi hivi. Akamkaza kofi mmoja pale, mwingine kelele. Mimi niko mbele ya Mtume.
Sallu ala nabi.
Hata ujinga huyu Mtume. Vipi babu, mbona kunguta? Sababu pumbavu anataka kuingia motoni na mimi niko haya. Haya, semeni shahada mbele ya Mungu, haya mbele ya Mtume, letoeni shahada. Anawalazimisha faje? Kabla hajatoa shahada, Jibril anakuja na hiyo la ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'minu billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Sadaqallahu alazim. Ndio inashuka, hakuna kuwalazimisha watoto. Hata wakisilimu hapo itakuwa wamesilimu kwa lazima. Waache wenyewe watumie akili, wachakate, wamtafute Mwenyezi Mungu kwa vipimo tunavyoviona katika ayatul kaunia kama zile tulizosoma. Wenyewe wasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Hawa wakisilimu hapo itakuwa wamesilimu kwa nguvu zako. Mnanisikia hivyo? Nyie mnaishi mitaani huko Magomeni mwenzangu, mnanisikia? Hamjanisikia? Mmesikia vizuri? Siku moja Saidina Ali bin Abi Talib wakati wa khilafa yake, wakati wa alikutana na kituko, na wewe kisije kikakukuta kituko hicho.
Kakaa msikitini kama hivi, kabla ya moja ya swala akaingia mtu mmoja darueshi kama mimi na kitambaa chake hichi kakivaa hivi, akaswali. Ndani ya sekunde moja akishaswali rakaa 4, katoa salamu. Saidina Ali akamwambia, wewe acha upumbavu, ndio swala gani? Inuka uswali tena. Kamsimamia na gongo lake fimbo, inuka. Jamaa akatizama akamwona huyu Ali. Ali sio mchezo. Alimwangusha yule mtu mmoja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wote walimkimbia. Yeye Saidina Ali alipambana naye. Nitakutajia jina lake kesho nikitaka. Umeelewa? Sasa akakupa huyu jamaa huyu ndio yule alofanya kazi hiyo siku ile mbele ya Mtume, na ananiambia ni swali tena. Akainuka na shingo akaangusha taratibu mpaka salamu katoa kama ile yako ina kibega kabisa. Unajua salamu hivi mmezipata wapi za kibega bega? Hakuna ile hakuna. Unatakiwa utoe salamu inapoanza assalamu na assalamu alaikum wa rahmatullah. Hichi kitefute chako kionekane huko. Unarudi tena hapa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mnanielewa hivyo? Ni vipi tena? Sio kuna wengine hivi hatujasema fikiri. Mmesikia jamani? Ni vipi? Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sawa, hakuna kuzungusha kichwa wala kubenua mabega. Basi yule bwana alifanya vile taratibu mpaka akatoa sawa. Alipomaliza Saidina Ali akamfuata, niambie, katika hizi swala mbili, ile ya mwanzo na hii ya sasa, ipi sawa sawa? Akamwambia Ali, nikwambie ukweli, ile ya mwanzo ile ndio ya Mwenyezi Mungu, hii ya pili ya gongo, ili gongo lako ndio hii. Ali akakumbuka vile sasa, basi basi tumsalie Mtume Muhammad. Umeona? Anamwambia hii ya pili hilo bakora nakujua, lakini ile ya mwanzo, innamal a'malu wa innama likulli mri'in. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inafika wakati anatufanyia muanasa, anakuliwaza, anaku apologize na anakwambia wewe sio wa mwanzo katika mambo hayo. Umeelewa? Na niwaambie, sio lazima uwapate watu wote wa kuamini, wakuelewe, sio lazima. Wewe omba Mungu akupatie japo mtu huyo anakutosha sana, japo mtu huyo anatosha. Kama kweli kuna mtu mmoja tu ametamka shahada kikweli kweli kwa ajili ya wewe, ndio uliomsaidia, umemfahamisha mpaka akaelewa, akatoa shahada ya kweli na akaishi Kiislamu kwa ajili ya wewe, huyu mmoja anakutosha. La an yahdi Allahu laka rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Watu wanasema min humurin ni'am, min humurin na'am ndio jamu yake. Sasa Mungu akupe 100. Kwa sasa hivi tunafananisha na nini? Labda yale masemi trailer yale, labda. Sasa hivi yana yote ni magari yenyewe ya Kichina haya. Sasa usipate tabu, wewe fanya kazi yako ya kuongoza ya dawa, tena biqaulin layinin, usimuite mtu jina baya. Maana kuna watu wanaongoza watu kwa kuwaita majina baya, kuwabwegeza, kuwatukana, kuwakebehi, kuwafanyia mzaha. Taratibu, zungumza taratibu, Ishuke kama kudra, taratibu unatoa waadhi, mtu unamfikia. We nani uwapate wote? Nuhu alayhi salam ameishi miaka 1800, 1380, umri wake 1300 na miaka 950 kalingania watu, tena laila wa nahara, kama alivyosema mwenyewe, rabbi inni da'awtuhum inni da'awtu qaumi lailan walam yazidhum du'ai. Hiyo laila wa nahara maana yake ni ile miaka 950. Mola, mimi nimewalingania watu wangu usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana kwa muda wa miaka 950, lakini kulingania kwangu hakukuwazidishia chochote isipokuwa kunikimbia na kukimbia wewe. We nani? Siku mbili tu wapate wote, kwa sababu Walidi sana au Athmani Bilali sana, kwa kusoma sana Qur'ani, kwa kughani, kwa kufanyaje. We nani? Mie nani? Kwamba ufanye kazi. Mimi miaka mingi nawaambia watu miaka mingi. Miaka mingi je? Ushapata miaka angalau 100. Mtizame mtu huyu kapiga mvua 950. Ni mtu ya lugha mjini. Ukisema mvua ngapi kachukua mvua ngapi? Sio mvua hii masika, unajua mvua ngapi jela hiyo miaka mingapi? Lugha ya mjini. Wewe mursalina hujui. Ndio kwanza leo unaisikia leo. Bado mwenye mgeni. Utasikia mtu bana kachukua mvua ngapi? Lugha hiyo wanajua kina mjomba Muba kule. Mvua ngapi kachukua? Maana kafungwa miaka mingapi? Kwa hiyo kapiga mvua 900 na Sheikh, miaka yetu watu wenye miaka 50 hapa wangapi? Unaona ndevu nyeupe zile miaka 50 Sheikh Athmani Kisoto ndevu nyeupe. Kifurufuru una miaka mingapi? Sema kweli. 26. Hata miaka 50 hujapata. Kwa hiyo hata ile ndogo ya Nuhu hujapata. Eti mimi nawalingania watu huku kwetu Kivule miaka 26. Shekhe amepiga miaka 950 kapata watu wangapi? Watu 80 tu. Kwa wastani kila mwaka mtu ngapi? Kila baada ya miaka mingapi ndio mtu mmoja? Watu 80 igawanye kwa 950 utajua mtu mpaka mtu kachukua miaka mingapi? Miaka 80 ndio mtu mmoja. Miaka 100 ndio mtu huyu mmoja. Yaani ukija wewe sema miaka 100 anatokeza mmoja chwa. Miaka 100 nyingine ndio chwa. Alafu nimechoka mimi. Mungu anaileta hiyo katika Qur'ani ili kukuonyesha hii kazi ya dawa haitakiwi ujinga, unatakiwa uwe serious kufanya kazi. Msalimu Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu amekupa watu chungu mzima bwana, miaka kibao. Sema alhamdulillah. Haya, muanasa wa muanasa. Kwa hiyo tunarudi katika aya yetu ya leo. Kwa hiyo kukuambia kwamba unapopingwa wakati unafanya kazi zako za dawa usisikitike. Na isiwe ni sababu sasa ya kususa, ya kupayuka na kupauka. Kuna kupayuka na kupauka. Isiwe ndio sababu tena unapayuka mpaka unapauka, hata mafuta ukipaka ungai na unaanza mimi basi bwana. Mimi nao vijana wangu wanasomesha somesha kule wamechoka hawa wote hawa wote. Yaani hapo wananiona haya tu imenipo, lakini time yote wanataka kunikimbia. Haya nikimbieni. Hawa hapa niko nao kule. Wakikaa wananiwekea bunge kuhusu mimi. Huyu jamaa mtu au mtu mwenzenu mie, lakini nayajua hapa.
Umechoka. Hiyo kuja hapa na walazimisha, na nikimkosa mtu pale ndo anakuja hivi. Yule pale mmoja, hebu upo Khalifa, usichoke, habari ndo hizo. Rabbi inni da'autu qaumi. Ehe. Umoni Sheikh Jafari anafanya kazi ya kusomesha, anaanguka, anazimia, yupo tu. Anakosa kosa kufa, yupo tu. Ndio unavyotakiwa. Mwenyezi Mungu atubariki. Huyu bwana juzi kaniaga, anarudi kwake Msumbiji, kakaa na mimi miaka miwili tu. Sasa basi bwana inatosha. Nenda bwana. Niache mimi napambana tu. Akina Udido hapo. Rabbi inni da'utu qaumi laila, mpaka Zakaria leo unakaa huko nyuma, njoo ukae, unakaa huko mbele, darasa yako hiyo. Na huyu pale naye mwalimu kachoka. Anambia mimi kila siku natoka kivule, kivule nini? Kaa hapa. Mtume katembea kwa miguu kutoka Maka mpaka Madina kwenda na kurudi. Choka choka nini hapa sasa? Imeeleweka? Ngoja tumalize ili tusome. Katika mifano ya kutayarisha hizi aya za leo utaziona vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano mnaniona mimi hapa. Nimekaa hapa na nyinyi mpo hapa. Nyinyi mko makundi matatu mpaka manne kuhusiana na mimi. Nyinyi hapo mko makundi matatu mpaka manne kuhusiana na mimi tu nilokaa hapa juu ya kiti hichi. Haya. Kundi la kwanza katika nyinyi kuna watu ni wangu tu. Hata kama mimi siwataki nyinyi mtakuwa wangu tu. Hata nikicheka cheka hapa na nyinyi mtacheka. Imeeleweka? Mpo katika nyinyi. Hata nikifanya hivi nikijikuna sasa, bwana anajikuna vizuri yule. Sasa kujikuna sikujikuna tu. Lakini kwa sababu ndio Mungu keshaniandikia nyie ni wangu, mnanipenda, nyie ni wangu tu. Na katika nyie kulikuwa na watu kulikuwa na kuna watu katika nyinyi hata nifanye chochote hapa siwapati. Yaani mko hapa kwa sababu hamna pa kwenda. Na nikienda huko na mimi nimefunga tena kuacha nikae hapa hapa. Yaani usikii hata darasa unawaza vitu vingine, lakini hapa upo. Kundi la ngapi? Ushajijua upo katika kundi gani katika mawili? Mursalina uko kundi gani? Katika nyinyi kuna kundi lingine ndio hilo na waudhi hapa hapa. Umeelewa? Mimi nilikuwa namuona wa maana huyu Walidi. Ndio anasema nini? Yaani ukiondoka hapa urudi tena. Mimi naacha shughuli zangu bwana, nimekaa hapa nasikiza nafika upuuzi tu, anachekesha chekesha tu. Yaani ukiondoka hapa kesho urudi tena. Kundi la ngapi? Na katika nyinyi kuna mtu alikuwa ananiona mpuuzi kweli kweli, akiniona huko, jamaa mpuuzi huyu, na akiyasikia yale anayosema ndio hawa bwana. Lakini alivyokaa hapa tukakunisikia sasa, mimi nilikuwa namuona bwege, kumbe wa maana sana huyu. Makundi manne hayo. Mungu anakuandikia watu hao. Kila ukikaa kwenye makundi namba ndio wewe unaondoka. Uko kundi gani wewe? Ngoja niweke vizuri mtandio wangu. Leo tunasoma ayatul muanasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote anakuwekea watu hao. Kuna mtu ni wako hata ukimkataa atabaki kuwa ni wako. Kuna mtu si wako hata ukimtongoza ukamuonga hawezi kuwa wako. Na kuna mtu hakuwa wako kwa kukusikia anakuwa wako. Na kuna mtu alikuwa wako baada ya leo hakutaki tena. Kila siku ukikaa mbele ya makundi jua una makundi hayo. Tumsalie Mtume Muhammad. Mmenipata? Makundi mangapi? Usipate tabu. Atakayekubali ujue ndo yule. Wewe unapata tabu bure. Huyu Mungu kakuandikia ni wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-arwahu junudun mujannada, nimeziumba. Mungu anasema Hizi roho nimeziumba junudun mujannada, vikosi. Vikosi kama vikosi vya jeshi. Kuna kikosi cha maji, kuna kikosi cha anga, kuna kikosi cha wapi cha mizinga, kuna cha vifaru, cha mishale. Kwa hiyo wewe lazima ujue ni kikosi gani ukae na wa kikosi mwenzio, kama naeleweka vizuri. Ni mipango ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtu sio kikosi chako hawezi akakupenda hata siku moja, na wewe huwezi ukampenda hata akikupa hela. Na akikupa hela sasa, nini huyu anajifanya ana hela, tukakupa hela zake bwana. Al arwahu junudun ma taarafa minha talafa, ma zile ambazo zilijuana huko alipoziweka Mungu pamoja, zilikaa pamoja, zikishafika huku duniani italafa, zitazoeana. Wama tanakara minha ikhtalafa, na zile ambazo kule zilikaliana mbalimbali na hata duniani zikija zitatofautiana. Huna jinsi wewe ya kuziweka pamoja zile ambazo Mungu hakuziweka pamoja, na huna jinsi wewe ya kuzifarikisha zile ambazo Mungu alizikutanisha pamoja. Mnanisikia hivyo eh? Kuna watu mimi bwana sipendwi, mimi siitwi mbele za watu, sina mvuto. Saa nyingine wewe unaishi mji ambao hao watu uliokaa nao hukukaa nao pamoja huko. Kwa hiyo Mbeya nzima uko peke yako, kikosi chako kiko Pwani. Ndio maana watu wa zamani walikuwa na kawaida, utaona mtu anakaa hapa kidogo, kisha anahama, kisha anahama mpaka anakutana na mzao wake. Tunaita Waswahili wanakuambia akakutana na mzao wake. Sijui kama mnajua lugha hiyo. Sasa huyu yani anakaa Mbeya, Songea, naye mwenyewe ukimkuta kule Songea hana hata wasiwasi. Kaanza kufanya biashara zake hapa, kashindwa, kaenda Tanga, kashindwa, kaenda Mbeya, kashindwa, kaenda hapa, mara yuko huko Nyambuni huko, siku naitwa huko. Na ukimkuta kule hana hata wasiwasi. Bwana huko huko sasa, karibu bwana, mambo mazuri huko. Katoboa. Mimi kipindi kile cha mafuriko ya Muhoro nilikwenda na jamaa zangu kutembelea. Nilienda kumkuta ndugu yangu mmoja sijamuona miaka mingi. Uko huko sasa? Niko huko bwana, nyumba yangu hii hapa, duka langu hili hapa. Omba Mungu bwana yaondoke ya mafuriko haya, tubaki hapa. Nyumba yake imeliwa nusu na mafuriko, lakini bado kule ndo kakutana na watu wake. Si inaeleweka? Tunazungumza habari za Qur'ani, ayatul muanasa. Tunaliwazana kama Mungu anavyotaka kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi aya mbili tunazisoma leo, mbili tu. Tumeelewa? Lakini haya ndio maelezo ya aya hizo mbili zinazokuja. Ndio, hebu kama wazee wako wako hai, nenda kawaulize asili yenu hasa ni wapi? Asili yenu hasa ni unaweza kwambia ukaona Kisiju, kumbe Kisiju ni kwa ajili ya kutafuta muanasa. Imeeleweka? Ndio maana utakuta mtu yuko Zanzibar, kabila lake atakwambia mimi Mnyamwezi. Wapo Wanyamwezi wangapi kule na Wamakonde wangapi kule Unguja? Ha? Hawapo. Na hapa wapo wangapi? Tatizo sio kabila, tatizo al-arwahu junudun mujannada. Umeelewa? Al-arwahu junudun. Mimi niliwahi kwenda kama Chumu. Kama Chumu unaijua? Bukoba juu, nikakutana na mtu kule anaitwa Kawambwa. Lakini anaongea Kihaya kabisa. We Kawambwa gani? Huku mambo yangu mesafi. Al-arwahu junudun mujannada. Ma ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Ni maneno sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu. Usiende kugombana, kubishana, kujadiliana na watu. Nenda kaijue position yako hiyo. Haya, tuangalieni aya mbili za leo tufunge darasa yetu. Fa innaka, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, fa innaka la tusmi'ul mauta, Hakika wewe huwezi kuwasikilizisha wafu, yani waliokufa huwezi ukawasikilizisha. Wala tusmi'u summa, na wala huwezi ukawasikilizisha viziwi. Adduaa, dawa yako. Adduaa, yani hiyo duaa ni mafuulu wa pili kwa wale tu wanaojua. Tusmi' inataka mafuulu ngapi? Wawili. Wa kwanza ni huyo almauta wasum, umeelewa? Na wa pili adduaa, kwa watu waliosoma lugha eh? Yani fa innaka la tusmi'u duaa almauta wala tusmi'u duaa summa. Hamza upo? Mtume yeye kazi yake addua. Dua hapa sio hivyo. Dua manake ni ulingano, ni dawa, mawaidha. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliokufa na viziwi wewe huwezi ukawasikilizisha ulingano wako, yani hawatokusikia. Na hapa imetumiwa istiara eh? Sio kwamba wafu kwa maana ya wafu na viziwi kwa maana ya, bali anakusudia wale ambao Mwenyezi Mungu keshawaua katika dawa, keshawaandikia upotevu, wale huwezi ukawasikilizisha. Hii haina maana kama wanavyofasiri watu wakataka kuambia nyinyi mnaongea na maiti, maiti asikii, kwa sababu Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume fa innaka la tusmi'ul mauta. Maiti anasikia ukiongea naye kwa hadithi nyingi. Ukienda pale kaburini, mzee wako, rafiki yako, ukimwambia anasikia. Hadithi ziko nyingi, tukisoma hapa zitatuchelewesha.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Moja tuchukua, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliongea na wale watu waliokufa katika vita vya Badri, baada ya wiki mbili au tatu, akawauliza uliza mambo. Saidna Umar akamwambia Mtume, mbona unaongea na waliokufa? Akaambia, ma antum bi asma minkum, nyinyi hamsikii kuliko wanavyosikia hawa. Hawa wanasikia kweli kweli kuliko nyinyi. Yaani mtu aliyokufa anasikia zaidi na anaona zaidi kuliko wewe. Ndio maana kwa basaruka al-yauma hadid au shadid, hadid, Sheikh umelala. Fabasaruka al-yauma, yani mtu akifa anakuwa na macho makali, anaona kweli. Yani ukipita tu anakuona huyo Walidi anapita. Na kama anakuona unakwenda sehemu mbaya anakupiga kelele, wewe siko huko gesti.
Sallu ala nabi.
Leo bahati mbaya kuna watu wanakwenda pale pale makaburini wanafanya mabaya pale pale, anaroga pale, au kuna mtu wake mwenyewe anamtaka akampige busu pale kaburini. Wewe hujui ukiingia makaburini unasema neno gani? Neno gani unatakiwa useme? Assalamu alaikum dara qaumin wa inna insha Allah bikum. Sasa amani iwe juu yenu. Utamwambia mtu amani juu yenu asiyokusikia? Enyi nyumba za waumini, nyinyi mmetutangulia, sisi tunakuja inshallah nyuma. Unaongea na watu wasiosikia, wewe sikichaa. Mtume angekuwa anajua wale hawasikii, angetuambia tuseme maneno hayo. Kwa hiyo hapa almauta sio wale wa makaburini, almauta ni hawa wafu wanaotembea ambao Mungu kawapiga mihuri hawasikii mawaidha. Viziwi sio kama ndugu yangu Kombo. Umemwona Kombo yuko hapo? Kombo huyu, Kombo asikia semi, akaja kosa darasa hata siku moja. Huyu hapa alipo anaona kuliko sisi na anasikia kuliko sisi, na anaona nikisema anacheka. Wewe huwezi kujua. Huyu hakusudiwi yeye, anakusudiwa kiziwi aliyopigwa muhuri na Mungu wa kutosikia maneno haya. Wale aliowataja, laqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika bal hum ndio hawa. Usijisomee somee tu ukaja ukatuongopea. Ukamkuta mtu anasoma talakini, wewe usimsemeshe huyo asikii. Wewe sio aya hii, tafuta aya nyingine kama unayo. Ukikasirika shauri yako.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sio aya hii ya kupingia talakini, sio aya hii.
Sisi tunamuongea na mtu hata lakini kwa sababu anasikia, ndio ambaye alana yaatika almalakani fala yafza'aka wala yaru'aka fa innahum ibadun min ibadi rahmani kadha kadha wa idha sa'alaka man rabbuka faqul rabbi Allah. Tunaongea naye kwa sababu anasikia, akijibu asipojibu, lakini sisi tunaongea naye kwa sababu anatu. Mtume anasema yule alokufa pale anakuoneni wote, na mkiondoka mpaka anasikia mpaka kiatu cha mtu wa mwisho. Hamna hadithi hiyo? Someni basi muoneone huko. Kila kitu mnapinga. Shibri ya ngapi mpo katika elimu? Kanjo shibri tatu zile. Ya mwanzo. Mpo katika shibri ya mwanzo. Usikasirike wala unamngojea mtu kwenye hivi ukimuona afa una mradi kwenye YouTube. Wewe uko shibri ya mwanzo, unajipotezea muda. Nenda akakusomeshe. Na lugha ya kutwalii acha. Mtu mmoja anaweza kufuata, bwana na kitabu bwana nataka tukumbushane kumbushane tutwalii. Alokuambia mimi nimekisahau hiki na. Kamtafute alokisahau mwenzio kwa mkakumbushane. Mimi nakijua. Tunaelewana eh? Wakati mwingine tukatutumie lugha hizi kidogo. Ili kuweka mambo level. Kuchukuliana poa sio nzuri. Ndio muana sana. Mambo ya kuchukuliana poa. Umeelewa hii jamaa? Hapa kuna istiara, ni kuwazima maneno. Mwenyezi Mungu ametumia kuwazima na akatumia sana katika Qur'ani. Tungekuwa tuko darasani tungeonyesha hapa Mungu akatumia neno sio sehemu yake katumia, lakini kwa sababu ya tashbihi amekuja kulitumia neno. Kwa hiyo hapa wa innaka la tusmi'ul mauta, hakika wewe uwezi ukawasikilizisha wafu. Ni wafu gani? Wale ambao lahum qulubun la yafqahuna, wana nyoyo hawazinduki kwa nyoyo, wala hum ayunun, sawa sawa, wana macho hawaoni kwa macho, wala hum adhanun, wana masikio la yasmauna. Hawa ndio wafu hawa. Umeeleweka vizuri eh? Nakumbuka Sheikh Abdul Hamid Kishki, Abdul Hamid Kishki yule mwenyewe wa Misri, sio ndugu yangu kipenzi changu Sheikh Nuruddin Kishki. Sheikh Nuruddin Kishki kwa sababu alikuwa akimkhalidi na kumuiga Abdul Hamid Kishki na wao kwa kufanana naye wakamuita Kishki. Lakini yule Nuruddin na nasabu yake ile Kishki imekuja kwa kufananishwa na ndio mfananisho mzuri. Kuna Sheikh mmoja anaitwa Abdul Hamid Kishki, yuko alikuwa Masri katika Masjidi Tahrir, nimeshawahi kumzuru mara kadhaa. Mungu amrahamu, alipigania sana dini hii mwisho mpaka serikali ya Masri wakati wa Gamal Abdel Nasser hakadha au Mubaraka, mmoja katika hao nimesahau, aliwahi kumfungia ndani, alimfungia ndani asitoe mawaidha nje, akamfungia. Na hata wakati sisi tuko kule katika baadhi ya kozi zetu tulikatazwa baadhi ya wanafunzi kwa mambo ya kisiasa tusiende kuswali pale Masjid Tahrir. Sasa Kishki wetu huyu wa Dar es Salaam amefananizwa na Kishki yule kule eh? Na ndio mfananizo mzuri. Kuna watu hapa wanafananizwa na Kajole. Inakuwaje sasa? Kuna mtu hapa anafananizwa na Messi. Kuna mtu anafananizwa na James Bond hapa. Fananizwa, tafuta jina la watu kama wale, kama ndugu yangu Kishki. Mungu amfanyie wepesi katika kazi zake za dawa. Nampenda sana. Ni mtu anajitoa kwa ajili ya Uislamu. Nafikiri wote tunamuona. Ndivyo unavyotakiwa vile, unatumia umri wako vile kwa ajili ya umma. Sasa Kishki yule huyo Mungu alimuumba kipofu, haoni kabisa umri wake wote, lakini alihifadhi Qur'ani yote akiwa na umri wa miaka 5. Hata leo ukienda katika YouTube andika tu Sheikh Abdul Hamid usikize vitu vyake. Mwanachuoni fasaha, mwanachuoni anafanya kazi kweli kweli. Sasa na sana alikuwa upande wa Muslim Brotherhood, Jamaatu Ikhwanul Muslimin. Alikuwa siku moja alitoa mawaidha, anauliza kwa nini majina ya viongozi wa Kiarabu yanafanana majina ya wanyama na sifa sio nzuri. Na hiyo ilikuwa akizungumzia wakati kama huu unaoendelea huko, Waarabu wote serikali kuwavote maadui wa Waislamu na kuwapa nafasi kule ili kuwapiga wenzao.
Kitu ambacho hakiwezekani kama kinachotokea sasa hivi huko, eh? Kitu ambacho huwezi kukiona. Msweden siku moja akakukaribisha wewe umpige Mnorway, inawezekana? Ukaweka bezi pale. Sasa ile ilikuwa ikiwaudhi mashehe, inawaumiza. Kwa nini? Ndio siku moja akaja na hotuba yake siku ya Ijumaa, sasa ma balu asma ruasai al-arab asmauhum asmaul an'am. Sasa imekuwaje majina ya viongozi wetu wa Kiarabu yanafanana na majina ya wanyama? Wakati huko kuna rais mmoja anaitwa Fahdi. Unajua Fahdi nani? Simba. Numeir chui. Muhammad Kadhafi mtu muongo sana. Sasa alikuwa anataja majina kama mengi kayateremsha. Kuna mwingine yule wa Syria alikuwa anaitwa Asad. Umeelewa? Simba vile vile. Sasa inawezekana haya majina ndio yanatudhuru sisi. Mabalu asma ruasai al-arabi bi anna asma'ahum tatashabba asma' al-an'am. Na sauti yake ilikuwa hiyo hiyo. Mimi pia nilikuwa namfuatilia zamani. Au hujui sauti yake? Walil asma'i athar ya Allah. Akawakamiza. Akatokea mmoja katika wale viongozi akasema, mwacheni huyu bwana, mtu wenyewe kipofu. Kaona ndio anafanyaje? Anamjibu kisha. Wenzake wote wakapata muanasa, kumbe tunaongea na nani? Akaibuka na aya hii. Anaambia Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, la ta'ma innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub fi sudur. Ambia wajinga wakubwa, Mungu akisema vile, mimi kweli kipofu, lakini sio kipofu wenu nyie, nyie vipofu wa moyo, mna macho lakini hamuoni. Akakunguta na ile laqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal. Kwa hiyo tunasoma maneno haya hapa, umetajwa maiti na umetajwa viziwi, lakini sio maiti unayemjua wewe aliokuwa makaburini au aliokuja kuzikwa, lakini pia sio kipofu yule unayemwona anatembea kwa kushika fimbo, au kiziwi yule asosikia kama ndugu yangu Kombo hapa, kipenzi chetu. Tumeelewana? Na safari hii nataka darasa hili kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumfanyieni chochote huyu bwana Kombo, tumfanyieni. Mimi sipendi vitu kama hivi, lakini kwa ajili ya Kombo huyu tusiondoke darasa hii tukaifunga bila kumtengezea sikukuu yake. Hamuoni miujiza, mtu hasikii hasemi, lakini anahudhuria darasa siku ya kwanza mpaka ya mwisho na miaka yote. Zawadi Mungu atupa hii. Mnaelewa? Mimi nikiongea naye tunaelewana kila na hapa ananielewa, yani anasikia neno baada ya lingine. Hii darasa hii. Sasa tumtengenezeni sikukuu, mtu atakayekuwa na 500, 20, laki tumpe. Mtanipa mimi nitampa. Semeni inshallah. Tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Msisahau basi, huenda mimi nikasahau. Tumeelewana? Haya. Kwa hiyo turudi, fa innaka la tusmi'u al-mauta wala tusmi'u summa du'a. Hakika wewe Muhammad huwezi ukawasikilizisha wafu wala huwezi kuwasikilizisha viziwi ad-du'a, ulingano. Sawa? Idha wallau mudbirin, watakapokupa mgongo hali ya kuondoka. Yani pale watakapokuwa hawakutaki kukusikiliza wewe, wewe endelea kufanya kazi yako, sio mwenye kazi ya kuwasikilizisha watu. Taslia hiyo eh? Akasema wama anta bihadil umi ala dhalalatihim, na wala wewe sio mwenye kuwaongoza vipofu katika upotevu wao.